Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ametetea matamshi yake ya hivi majuzi kuhusu madoadoa aliyotoa wakati wa kampeni huko Wajir, akisema yaliwekwa vibaya.
Odinga amesema alikuwa tu akiwahimiza wakazi wa Wajir wawachague wawaniaji kwa tikiti ya muungano wa Azimio na kuwakataa wale wasiokuwa kwenye muungano huo.
Tume ya mshikamano wa kitaifa hata hivyo imemtaka Raila afike mbele yake kufafanua matamshi yake yanayochukuliwa kuwa hotuba ya chuki.
Wycliffe Oketch na maelezo zaidi.
Na kule Wajir candidates wote ambao walikuja walikuwa wote ni wa Azimio, wakasema ati Wajir ni Azimio zone, na mimi nikasimama nikatoa pongezi, nikasema ya kwamba Wajir ni Azimio zone, hakuna madoadoa. Sikumaanisha ya kwamba hatutaki kabila ingine kule Wajir. Kwa hivyo kama kuna mtu yeyote ambaye hakunielewa vizuri, ambaye ameona makosa, mimi niambie yeye pole sana.
Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi na Wakikuyu na wale wote wa mlima tutapanga foleni namna hii, tushikane na ninyi, tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya.
Miaka yake yote akiwa mtu wa umri wa makamu, Raila amepigania masharti ya mnyonge. Tafadhali tekeleza, waonyeshe wengine inawezekana.
That's the reason why we are supporting Baba to become the fifth president of the Republic of Kenya is not for any other reason but because of his progressive agenda for the Republic of Kenya.
Vile tuko na kiongozi wetu Uhuru Muigai Kenyatta, ndio tunafuatilianga, na siku ambaye alisalimiana na Raila Amolo Odinga ndio tuliingia hii basi na tukaingia kwa hii safari na tunaenda mbali pamoja.
Tumefika hapa kusema ya kwamba wakati wa mabadiliko umefika katika nchi yetu ya Kenya, na ndio sababu sisi tuko na Azimio la Umoja.
I also want to tell the people of Kenya, whoever is listening, that we are not going to deliver 99.9% of the vote. We are going to deliver 100% from Nyanza.
Sisi kama watu wa baba hapa Nyanza ni kujitokeza mpaka yule mtu wa mwisho tumpigie baba kura up to the last man 100%. Wangapi wanakubaliana na mimi tutafanya hiyo?
Tarehe 9 mutoke kama siafu. Sisi kama Central tunasema tunatoka kama dhuraku.
Na tunataka gavana awe ni wa Azimio, wabunge.